الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi cha kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoandikwa na Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu kinachoitwa Riyaadh swaalihiin, bustani za waja wema. Tupo katika mlango wa 15, mlango unaoitwa Almuhafadhatu ala al-a'mal, kudumu katika utendaji wa matendo mema. Mpendwa mtazamaji, tusisahau kuwa wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta duniani kwa ajili ya malengo maalum, na malengo haya subhanahu wa ta'ala anayabainisha katika kitabu chake kitukufu kwa kusema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Tendo hili la ibada ambalo wanachuoni wamelitafsiri kwa maana tofauti, lakini tafsiri iliyo karibu na inayofahamika na watu wengi kwamba ibada maana yake ni hiya al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina fi kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ni tamko ambalo limekusanya maneno ya aina tofauti yanayomridhisha Mwenyezi Mungu huwa ni ibada. Vitendo vya aina tofauti vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu huwa ni ibada. Maisha haya ya kutamka maneno yanayomridhisha Allah, kufanya vitendo vinavyomridhisha Allah, hii inahitajika iwe ndiyo staili ya maisha ya mwanadamu katika umri wake wote. Haihitajiki awe mwanadamu huyu ni mwenye kutoroka katika huu uwajibikaji, mwenye kuzembea katika huu uwajibikaji katika baadhi ya vipindi vyake vya maisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka kila mwanadamu awe ni mwenye kudumu katika kuyatekeleza yote ambayo amemwamrisha na awe mwenye kudumu katika kuyaacha yote ambayo amemkataza. Tumeona aya tofauti katika kipindi kilichopita, na leo tutatizama katika upande wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa amma al-ahadith faminha hadithu Aisha. Ama katika upande wa hadithi zinazoonesha kwamba mwanadamu anatakiwa awe ni mwenye kudumu katika uwajibikaji wa ibada mbele ya Allah, hadithi ya kwanza na hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, qalat kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala alayhi anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, kana ahabbu ad-dini ilayhi, hakika imekuwa ibada ipendezayo zaidi mbele ya Allah, ma ni ile ibada ambayo dawama alaihi sahibuhu, mfanyaji wa ibada hiyo amedumu nayo.
Hii ndiyo ibada inayopendeza zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mwanadamu anayefanya ibada na akadumu nayo, iwe ni ibada ya utoaji, iwe ni ibada ya kusoma Qur'ani, lakini hata ibada ya kukaa ukasikiliza darsa, iwe ni msikitini au kwenye kongamano au kwenye sehemu yoyote ambayo ina darsa, basi ni vizuri mtu akadumu katika usikilizaji wa darsa hiyo, kwa sababu hizi zote ni katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazihitaji kuziona kwa waja wake katika umri wao wote. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nama an hizbihi min al-layl aw an shay'in minhu faqara'ahu bayna salati al-fajri wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Rawahu Muslim. Katika hii hadithi ambayo inapokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, man nama an hizbihi min al-layl, yoyote atakayelala akaacha kuileta hizbu yake, uradi wake wa Qur'an. Kama mtu amejiwekea ana uradi kila siku kabla ya kulala au usiku baada ya kulala, katikati ya usiku, alikuwa na utaratibu wa kuamka akawa anasoma imma juzuu moja au nusu juzuu au robo juzuu, ikawa huu ni uradi aliyojiwekea. Ikatokea siku katika masiku, nama an hizbihi, ikawa amelala na kuiacha hii desturi yake ya usomaji wa sehemu ya Qur'ani katika kila usiku. Imma nama an hizbihi nasiyan, kwa kusahau au kwa kujingikiwa tu au kwa kitu chochote katika masaib ambayo yatamshughulisha akajikuta huu uradi ameuacha, au an shay'in minhu, au amelala akaacha kuleta chochote katika hizbu hiyo au katika uradi aliyojiwekea. Kama alikuwa uradi wake kabla ya kulala kuleta istighfari 100, kabla ya kulala kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kulala kuleta nyiradi ya aina yoyote. Ikiwa amelala akaacha hilo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqara'ahu ma baina salati alfajri wa salati dhuhr, alipoamka mtu huyo akaleta uradi wake huo kati ya salatu alfajri na salati dhuhr, ima amefanya baada alfajri mubasharatan, moja kwa moja, au ameacha mpaka jua lilipochomoza, au ameleta uradi wake huo katika saa 4 saa 5, au ameleta katika wakati wote kabla dhuhur. Kutiba lahu kaannama qara'ahu min al-layl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo thawabu kana kwamba ameleta uradi huo katika kipindi kile kile cha usiku. Hizi ni fadhila ambazo wanazipata wale ambao wamejiwekea taratibu ambazo hawazikiuki, wamejiwekea utaratibu wa nyiradi, dhikri, qiraati alquran au aina yoyote ya uradi ambao hawauepuki, kiasi ambacho wanapojisahau au wanapopitiwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake huwa anawalipa malipo mfano wa yale malipo ambayo wangeyapata pindipo wangefanya uradi huo katika kipindi cha usiku. Haya yote yanaonyesha ni jinsi gani mtu anatakiwa awe ni mwenye kudumu katika amali ambazo anazifanya katika kila siku kwenye maisha yake. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abdullah la takun mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layl, muttafaqun alayh. Hii ni hadithi nyingine, hadithi ambayo inapokewa na Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma. Katika hii hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Yani Abdullah aliketi mara moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu min al-layl, alikuwa mtu huyo anasimama usiku, anasali, anafanya ibada, analeta istighfar, anasoma Quran. Kana yaqumu min al-layl, alikuwa akiamka usiku kwa ajili ya ufanyaji wa ibada. Thumma taraka au fataraka qiyama al-layl, baadaye akaacha kusimama usiku, akaitelekeza ibada hii, akajitenga nayo ibada hii. Amekuwa sasa haswali tena swala ya aina yoyote, wala afanyi tena uradi wa aina yoyote katika usiku, baada ya kuwa alikuwa akifanya ibada hizo katika usiku. Maneno haya anaambiwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abdullah huyu ni yule ambaye tulimsema katika vipindi vilivyopita kwamba yeye qala annahu la yanamu min al-layli ma'ash wa annahu yasumu min an-nahari dahran au kama qala. Huyu ndio yule ambaye aliweka nadhiri, aliweka ahadi kwamba hatolala usiku kucha, yeye atakuwa anafanya ibada. Huyu ndio yule ambaye alikuwa ameweka ahadi kwamba hatokula mchana siku yoyote isipokuwa siku 4 tu katika mwaka au siku 5 katika mwaka. Huyu ndio yule ambaye hakuwahi toka alipomuoa mkewe kukutana naye kwa namna yoyote, kwa sababu mchana alikuwa ameshughulika na ibada ya saum, na usiku alikuwa ameshughulishwa na ibada za kusimama usiku kuswali. Hakuwa na time hata ya kustarehe na mkewe, mpaka ikapita muda mrefu kabisa. Mke huyo akashtaki kwa baba yake, baba mkwe wake, kwamba huyu bwana hana anachokifanya, hapandi kitandani, hamki akafanya chochote, hafanyi jambo lolote, yeye ni kufunga na kusali. Mpaka kesi ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Abdallah, la takun mithla fulan, usiwe kama mtu fulani ambaye alikuwa akisimama usiku na akaacha. Mpendwa mtazamaji, haya ndio maisha anayotakiwa kuwa nayo Muislamu katika kipindi chake kifupi cha kuishi duniani. Tupate mapumziko, na baada ya mapumziko tutaendelea na kipindi chetu.